Mtazamaji, pigo kubwa kwa kiongozi mkuu wa chama cha NARC Mheshimiwa Bi Martha Karua. Hii ni kutokana na kile ambacho muungano wa Azimio la Umoja unatarajiwa kutangaza wakati wote kuanzia hivi sasa. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua, Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyekuwa na wadhifa mkuu katika muungano wa Azimio la Umoja. Kutokana na mkutano alioweza kuwa nao siku ya jana, imeweza kuratibiwa kwamba wakati wote kuanzia hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumtangaza mrithi wake ambaye ataweza kumwasilisha katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huku akipanga kurejesha maandamano yake kwa ajili ya manufaa katika mrengo wa Azimio la Umoja, hasa kutokana na kuachwa kutoshiriki katika kuchagua makamishna wapya wa IEBC ambao wataweza kuongoza katika uongozi na uchaguzi wa urais mwaka 2027. Hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kubaini na kuweka wazi kwamba hiyo ndiyo sababu kuu ya yeye hasa kujihusisha katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, na hii kwa manufaa ya mrengo Azimio la Umoja hapo mbeleni. Hii ni wazi kwamba endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kuhusishwa katika kuchagua makamishna wapya wa IEBC, hivyo basi katika uchaguzi wa mwaka 2027 utaweza kuwa na udanganyifu mkubwa, kwani wahusika wengi watakuwa wameweza kutoka katika serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, na baada ya ukweli huo kujitokeza hadharani, je, ni kiongozi yupi hivi sasa katika muungano wa Azimio la Umoja ataweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika njia sahihi? Je, ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ama ni kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua, ama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuwa yuko imara kwa ajili ya kushindana katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.